Tina Kanyamwenge ni afisa ustawi wa jamii mfawidhi makazi ya wazee Nunge. Taarifa fupi ya makazi ya wazee Nunge tarehe 23 mwezi wa 6 2023. Utangulizi. Makazi ya wazee na watu wenye ulemavu wasiojiweza Nunge yapo katika mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya Kigamboni, tarafa ya Kigamboni, mtaa wa Vijibweni. Historia ya makazi. Makazi haya yalianzishwa mwaka 1936 na serikali ya kikoloni ambao walikuwa ni Wajerumani walioitawala Tanganyika kwa wakati huo. Mojawapo ya malengo ya kuanzishwa kwa makazi haya ilikuwa ni kuwahifadhi na kuwahudumia watu waliokuwa na maradhi ya ukoma. Baada ya uhuru mwaka 1961, makazi yalichukuliwa na serikali ya Tanzania na kusimamiwa na wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kazi na Ustawi wa Jamii na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kuanzia Januari 2022 mpaka sasa makazi haya yamekuwa yakisimamiwa na kuendeshwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya usimamizi wa Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Kwa sasa makazi yanahudumia jumla ya wazee 21 na wanawake 10, wanaume 11 ambao ni walengwa wakuu na hupokelewa kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Makazi yana jumla ya watumishi 23 wa kada mbalimbali kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na watumishi 6 kutoka Manispaa ya Kigamboni. Na huduma zitolewazo kwa wahudumiwa, wahudumiwa wapo kwenye makazi hutegemea serikali kuwawezesha kupata huduma za msingi kwa maisha ya binadamu.
Awali ya yote, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa uwezo wake ambaye ametuwezesha kwamba tumekutana asubuhi ya leo, na tunapenda pia kushukuru uongozi wa ofisi ya msajili wa hazina ambao umeguswa na kuona kwamba una wajibu wa kufika hapa kwa ajili ya kuwaona wazee wetu na kuhakikisha kwamba kila ambacho wanaweza kuchangia katika kuhakikisha ustawi wa wazee hawa unakuwa vizuri unapatikana. Tunatambua umuhimu wa nyinyi wazee wetu. Wazee wetu nyinyi mmelipigania sana taifa letu. Nikitizama kwa umri ninavyoweza kuwatizama wote hapa, walio wengi mmezaliwa kabla ya uhuru. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nyinyi ni sababu ya utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji kama watumishi, kama sehemu ya serikali tuwaenzi na kuona kwamba mchango wenu ni mchango uliokuwa umetukuka, na chochote tunachokifurahia leo mizizi yake inatokana na jasho lenu ambalo mlilitoa. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya msajili wa hazina na kama sehemu ya serikali tunalo la kurudisha kwenye jamii. Ni wajibu wetu kama watumishi, kama Watanzania, tuoneshe shukurani zetu na tuonyeshe hisani yenu kwenu, kwa sababu tuko kazini, kwa sababu mmechangia kwa namna moja nyingine. Tuko na kazi hizi tulizonazo kwa sababu ya michango yenu. Kwa hiyo kama ofisi tunao utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni sehemu ya jamii na tuna wajibu wa kuishukuru jamii kwa kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunalokuja kulifanya leo hapa ni sehemu ya wiki ya utumishi wa umma. Sisi kama watumishi wa umma kwa wiki nzima tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali ikiwemo huduma za kwa wateja, kuhakikisha kwamba tunahudumia wateja wetu vizuri, lakini tuliona kwamba hili halitoshi. Tunabidi tuje tutoe sehemu ya huduma hii kwa nyinyi wazee wetu. Kwa hiyo tumekuja leo kwenu, cha kwanza kuwasabahi. Tunafurahi sana kuona kwamba mko na afya nzuri. Mwenyezi Mungu kwa pala ambapo wala ambao mna changamoto za kiafya, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio mwenye dhamana ya maisha yetu awajalie ahueni na mpate afya njema. Lakini zaidi ya hivyo, Kama ofisi tumejaribu kuona kwamba hatuhitaji kuja mikono mitupu. Kuna vitu ambavyo tumekuja navyo kwa ajili ya kuona kwamba tunachangia katika ustawi wa kituo hiki. Tumesikia kiongozi wa kituo hiki hapa ametuambia mna changamoto mbalimbali. Mojawapo ya changamoto ambazo amesema hapa ni pamoja na uchakavu wa majengo, likiwemo jengo la zahanati, jengo la mikutano, lakini pia amezungumza changamoto zingine ambazo zinawakabili ikiwemo mambo ya mahitaji ya kila siku. Kama ofisi tumefanya ambayo yanawezekana, na leo hii tumewaleteni kwenye kituo hapa mabati ambayo yatasaidia kukarabati ama zahanati yetu ama jengo la mikutano kulingana na jinsi ambavyo kituo kitaona wapi wataanza. Kwa hiyo tumekuja na jumla ya mabati 60 ambayo tutakuja kuyaonesha kwamba hii ikiwa ni mchango wetu, na tunaahidi kwamba kadri Mwenyezi Mungu anavyoturuhusu tutaendelea kuwa pamoja na kituo hiki pamoja na vituo vingine, sisi tukiwa kama watumishi wa umma. Kwa hiyo tumeleta hizo zawadi, haitoshi hayo mabati, tumekuja na zawadi zingine tofauti tofauti ikiwemo sabuni, kuna sukari, kuna unga, vitu mbalimbali ambavyo tutavikabidhi leo. Kwa hivyo kwa kutumia fursa hii niseme tu kwamba kwa taasisi zingine iki ambazo za serikali hata za binafsi ni sehemu ya Watanzania, tuwakumbuke wazee wetu. Kuja kuwaona ni faraja kubwa sana mbele yetu na mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini kuwaletea chochote ni sehemu ya shukurani, sio tu kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni shukurani kwa taifa letu ambalo limetutunza na limewatunza hawa wazee na wao wametutunza na kufikia. Kwa hiyo taasisi zingine za umma na za binafsi tunaomba na wao kwa kadri wanavyokuwa wamejaliwa waweze kuwatembelea hawa wazee pamoja na wazee wengine sehemu zingine na kuweza kurudisha hisani katika jamii. Asanteni sana kwa hayo machache.
Majina yako na cheo?
Mimi naitwa Mohamed Nyasama, ni mkurugenzi wa ubinafsishaji, lakini namwakilisha msajili wa hazina ambaye kwa leo majukumu yamekuwa mengi, ameshindwa kufika.
Unaona? Na niko hapa miaka mingi tu na ambayo haisabiki. Unaona mwenzangu huyu kanioa toka bado kijana mpaka sasa hivi tunachaka wote. Nakabidi nashukuru misaada hiyo mlioleta. Sio midogo kwetu. Kwetu sio nasema ni vikubwa sana. Kwa hiyo Mungu akujalieni na Mungu akubarikieni. Kwa hiyo msitusahau. Si una siku nyingine tena, siku za mbele. Kwa hiyo mtukumbuke tena kuja kutuangalia na kufanya na jihadi kama mmefanya leo, na siku nyingine mfanye kama leo. Basi kwa hiyo shukrani yetu ni hiyo.
Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Athumani, kabila Alkanani, Mafia Coconut Limited nilikotoka. Tunashukuru kwa kutuletea misaada, tena misaada ya kutosha kujenga majengo yetu na kutuletea zawadi kubwa kubwa ambazo kutumia sisi wazee. Tunashukuru na tunatoa shukrani kweli kweli. Labda zaidi tumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa aya ya Qur'ani, tunasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wama fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahumma ya Allah, e Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru kwa zawadi hizi na kutengeneza nyumba zetu kwa furaha.
Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita.
Amin. Amin. Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa astaghfiruka wa atubu ilayka. Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah.